Mpenzi mfuatiliaji wa habari za Ukraine na Urusi, leo mezani kwetu tuna habari kadhaa ambazo zimetufikia, na huku mojawapo ikiwa ni kutoka kwa baadhi ya maripota wa Uingereza wakisema kwamba baadhi ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinajaribu kupata nafasi kwenye benki ya kushoto ya Dnipro karibu na Kherson, na huku baadhi ya wachambuzi wanaona kuwa tangu Juni 23 vikosi vya Kiukraini karibu vimeanza kuhamia benki ya kushoto ya Dnipro karibu na daraja la Antonivsky. Na pia mnamo Juni 27 mapigano yalizidi kushoto katika benki hiyo. Baadhi ya taasisi za utafiti wa vita pia ziliripoti kwamba kunaweza kukawa na watetezi au defenders wa Ukraine wapatao 70 kwenye ukingo wa kushoto wa chini ya muda wa mashariki wa daraja la Antonivsky, na kwamba kwa eneo hilo defenders au majeshi ya Urusi hayawezi kufika. Pia habari nyingine iliyotufikia ni kwamba waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov ameishutumu Ukraine kwa kuruhusu mamluki ya kigeni na majenerali wa nchi za magharibi kutumia miundombinu ya kiraia kupigana dhidi ya Urusi, na ameapa kuyaangamiza makundi hayo. Akizungumza katika mkutano wa mtandao wa siku ya Ijumaa, waziri huyo alisema kuwa Urusi haijaona uthibitisho wa ukweli hata mmoja wa mashambulizi ya makusudi ya raia wa jeshi la Urusi. Alidai hata hivyo kwamba upande wa Ukraine umekuwa ukikiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na kufanya uhalifu wa kivita kwa kuruhusu mamluki, majenerali wa magharibi na wakufunzi kutumia vitu vya kiraia kufanya mikutano ya kila aina. Tukigundua mikusanyiko kama hii, kwa mfano kama huko Kramatorsk, tutaiangamiza kwa sababu hawa ni watu ambao wametangaza vita dhidi yetu, waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema, akimaanisha mgomo wa hivi karibuni wa usahihi wa hali ya juu wa Urusi kwenye kambi ya muda ya brigedi huku Donbas, mji wa Kramatorsk, Jumanne Julai 26. Na hizo ndizo taarifa kuu mbili zilizotufikia. Lakini pia kuna taarifa ni kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii imeanza kuzimwa huko Urusi. Mfano mtandao maarufu unaokutanisha wachumba au unaokutanisha watu kwa ajili ya kuja kuishi pamoja ambao unaitwa Tinder, ambao tayari umeshajitoa kwa nchi ya Urusi. Yaani mtu aliyekuwepo Urusi hawezi kujiunga na application hiyo.